Penda kufanyiwa baby shower, akasema sawa. Kwa hiyo ndo wakaamua kwa umoja wote, ni upendo, maana angekuwa hawampendi wasingemfanyia. Kwa hiyo ni upendo. Nafurahi kwa mwanangu anaishi vizuri na wenziwe.
Wewe ni mzazi na tunajua mzazi mtu wa kwanza kabisa kusimamia yale malezi ya binti yake na familia yake ni mzazi. Yanazungumzwa mengi sana bwana, hebu zungumza na Watanzania, wewe ndio unaweza kuweka kitu sawa. Wanasema Zuchu ana furaha kwenye maisha yake ya mahusiano, kumekuwa na migogoro mingi.
Hayo usiniulize, haya kwa hisani yako usiniulize mimi, sio mimi mama yake.
Lakini kama mama amezungumzia yale mambo Tanzania.
Ah,
Lakini Diamond amekusifia sana kwamba wewe ni bora sana katika kuhakikisha wanasonga mbele zaidi. Neno lako moja kama una hiyo misamaha mzuri huko Zanzibar kwamba alienda kupigia magoti.
Ndio kasema mwenyewe, sio mimi.
Lakini mama ni shuhuda ulishuhudia hayo. Kuna mama wengine wanahitaji kujifunza wawe kama mama Khadija Kopa kwenye kulea watoto.
Mimi naishi kwa misingi ya sipendi maadui.
Lakini hiyo nguvu watu kama hao wanaipata wapi? Wakati wewe ni mama na mtu bora anaishi mama. Lakini
Watoto wetu, watoto hatuzungumzi nao, ndio maana watoto vitu hawavijui.
Lakini.